Ni siku kadhaa zimepita tangu kuteuliwa kwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi, Paul Makonda. Sasa siku ya leo amepata nafasi ya kuzungumza, na moja kati ya kitu ambacho amekisema ni kwamba tangu ateuliwe kuna watu wamehamaki, wengi wao wakiwaza kuwa Makonda ataenda kulipa kisasi, huku wengine wakiwataja baadhi ya watu na kuambia utaona sasa usiyemtaka kaja, ambapo Makonda amesema hajaja kulipa kisasi kwa yoyote. Sasa akiongea leo jijini Dar es Salaam baada ya kupokelewa na viongozi na wanachama wa CCM, Makonda amenukuliwa akisema hivi: tangu niteuliwe nimepata nafasi ya kupitapita kwenye mitandao, nimesoma maoni na baadhi ya watu wengi wanahamaki na wengi wanabashasha, lakini wanaohamaki wengi wao wanawaza Makonda ataenda kulipa kisasi. Nimeona na wengine wanaanza kuwataja watu wengine kwamba utaona sasa usiyemtaka kaja. Naomba niseme mimi sina kisasi kwa mtu yoyote, na asiwepo mtu yoyote yule akafikiri lengo langu ni kumkandamiza au nitajitutumua kuonesha mabavu dhidi ya wale waliofikiri wamenitendea mabaya. Makonda alinukuliwa akisema hivyo. Sasa akaendelea pia, mnaohisi kuna jambo alikuwa sawa, mimi naelewa Mungu aliwatumia kunisaidia kumjua Mungu zaidi. Naamini Mungu aliwatumia ili kuniandaa kwa kazi kubwa zaidi, msiwe na hofu. Naomba ushirikiano na umoja wenu, na wala Dr. Samia hajaniteua kuja kuhangaika na mambo ya Makonda, bali uenezi wa CCM. Aliendelea kunukuliwa akisema, mnaohisi kuna jambo halikuwa sawa, mimi naelewa Mungu aliwatumia kunisaidia kumjua Mungu zaidi. Naamini Mungu aliwatumia ili kuniandaa kwa kazi kubwa zaidi, msiwe na hofu. Naomba ushirikiano na umoja wenu, na wala Dr. Samia hajaniteua kuja kuhangaika na mambo ya Makonda, bali uenezi wa CCM. Na wala Dr. Samia na kamati kuu haikukaa kwenye kikao kumtafuta mtu wa kwenda kulipa kisasi. Walimtafuta mtu atakayeongeza nguvu katika kujenga imani ya Watanzania kwenye CCM. Sasa alinukuliwa akisema hivyo. Sasa maoni yakawa ni mengi sana, kwa sababu kama unakumbuka Paul Makonda aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, na kuna baadhi ya mambo yakatokea ambayo yalifanya kama isemekane kwamba alikuwa likizo kwa miaka 3. Sasa watu wamecomment kutokana na hiki ambacho amekizungumza. Namuona mdau mmoja ameandika, kumbe cheo hicho ni kikubwa sana kiasi kwamba anaweza kukitumia kulipa visasi kwa watu waliomkosea. Yeye ameuliza swali kana kwamba hajaelewa kile ambacho Makonda amekisema. Sasa huyu ameandika, hakikisheni Haji haioni hii, sijui alikuwa anamaanisha nini. Sasa mwingine ameandika, Haji Manara usidanganyike na hii, alafu akaweka emoji za kucheka. Oho, usije kusema hatujakwambia, he is coming for you. Sawa. Huyu ameandika hivi, Bongo mtu akisema hana kisasi na mtu anakuwa amemaanisha nini? Alafu akaweka emoji za kucheka. Mwingine akaandika, kwa hiyo waliokaa hapo wote wameajiriwa CCM na mimi nimelala hapa na ama tu kitandani mara kwa sofa. Jamani kumbe CCM ni kubwa hivi. Akaweka na emoji za ishara ya kurespect Chama cha Mapinduzi. Sasa mwingine amecomment pale ameandika, huo ndo ukubwa, kuwa na roho hiyo hiyo utabarikiwa sana, kisasi hakina maana yoyote. Mwingine ameandika, kama hauna notes za Cuba njoo uchukue. Umeelewa Makonda alichomaanisha? Alafu akaweka emoji za kucheka. Sasa mwingine ameandika hivyo, wanaosemaga kataa wito usikatae neno, au kataa neno usikubali wito, eti ni nini jambo sahihi? Ehe, mwingine ameandika hakuna kisasi kwa watu ila moyoni unajua mwenyewe Makonda ukweli wako. Sasa Makonda leo amezungumza kutokana na kile ambacho kipo ndani ya moyo wake kwamba yeye hana kisasi chochote kwa yale yote ambayo ameyapitia, lakini watu wameonekana kupokea, wengine wamepokea vizuri, wengine bado wana wasiwasi kwa sababu moyo wa Makonda upo ndani yake mwenyewe na yeye ndiye ambaye anajua. Sasa huo ndio mwisho wa news updates kutoka hapa VOT Media. Je, unafikiri Makonda atalitimiza hili ambalo anaenda kulifanya kutokana na yale ambayo alikwisha kuyapitia hapo nyuma? Ni kweli Makonda ameachana na kila kitu na kisasi na kila kitu, atapambana tu na uenezaji na itikadi pale CCM. Sasa maoni yako ni ya muhimu sana kufuatia hiki ambacho mimi nimekujuza hapa. Na mimi ni Latifa Leonard binti wa Kita. Hamasa ni kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii na kusubscribe YouTube channel yetu VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Asante.